Inawezekana ni uzinzi, inawezekana labda ni uvutaji sigara au bangi au dhambi yoyote ambayo inakutesa. Umeikatia tamaa, kila watu wakikuuliza unasema mimi ndivyo nilivyo, yani mimi hasira ndio tabia yangu, yani mimi ukali ndivyo nilivyo, na kuwa mzinzi siwezi kuacha kwa sababu nahisi ndivyo nilivyo, kwa sababu kwenye ukoo wetu ndivyo tulivyo. My dear, si kweli. Usikatie tamaa hiyo dhambi, omba. Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 18 mstari wa kwanza, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, msikate tamaa. Usikatie tamaa hiyo dhambi kwa kuamini kwamba wewe ndivyo ulivyo. Hiyo dhambi imekuelemea, inakutesa. Kama ni uzinzi, umeokoka, unaimba madhabahuni, wewe ni dikoni mzuri, wewe ni mwinjilisti mzuri, lakini uzinzi umekukaba kooni. Uasherati umekukaba kooni. Umelia, umeomba, umepiga magoti. Mwisho wa siku unasema mimi ndivyo nilivyo, labda uzinzi upo kwenye damu yangu. Hakuna dhambi ambayo ipo kwenye damu ya mtu. Kila kitu ambacho kipo kwenye damu ya mtu yoyote ambaye amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, Yesu anasafisha. Na ndio maana Biblia inatuambia kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa 10 kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo unamshinda Ibilisi kwa damu ya Kristo, lakini pia kwa neno. Usikili madhaifu mpenzi, usikili kabisa. Hey ladies, I'm Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu subscribe mzoefu, asante kwa kusubscribe na kuwa sehemu ya familia. Leo tutaongelea kwamba usikatie tamaa hiyo dhambi. Mungu bado hajakukatia tamaa. Tuombe. Tuombe, tunasema asante Mungu uliye mwema, Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye mtakatifu, Mungu ambaye umetupa uhai mpaka kufikia siku ya leo, siku ya Jumatatu. Tunasema asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Mungu, tazama tunakuja mbele zako Bwana. Pengine kuna mambo ambayo tumeyatenda, pengine kuna mtu ambaye jambo ambalo linamsumbua au limekuwa kama kizuizi kwenye maisha yake ya wokovu na maisha ya kukujua wewe. Pengine ni uzinzi, pengine ni kuvuta sigara, pengine ni hofu, pengine ni uongo, pengine ni kila tabia chafu ambayo haikupendezi Bwana. Lakini pengine tumeomba kwa muda mrefu, tumejikatia tamaa na kuamini kwamba hivyo ndivyo tulivyo. Lakini Mungu, wewe hujatuumba hivyo. Mungu, tunaomba ukatusamee, tunaomba ukainue moyo upya ndani yetu. Umesema mwenyewe kwamba nitawainulia moyo mpya wa kunijua mimi. Yeremia 24 mstari wa 7. Bwana, naomba ukatuinulie moyo mpya wa kukujua wewe na kukutambua wewe. Mungu, nikiomba haya naomba na kushukuru. Amina. Kwa hiyo wapenzi, inawezekana ni kuna dhambi ambayo inakusumbua, labda ni uzinzi, labda ni uvutaji bangi au sigara au hofu, au pengine ni uongo, au pengine ni uvivu. Ni dhambi ambayo inakutesa muda mrefu na inakuumiza. Umekuwa ukilia kila siku. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi sura ya 6 mstari wa 6 kwamba kila siku ninauroanisha mto wangu kwa machozi. Umekuwa ukilia kila siku kwamba Mungu, nini ambacho kinaendelea? Kwa nini mimi? Mbona nimefunga sana? Mbona nimeomba sana? Lakini kwa nini haya yananitokea mimi na sio mtu mwingine? I do understand. I've been there. Kuna addictions zingine kama pornography na masturbation ndio usiseme. Unaweza ukawa umeokoka, ni mwinjilisti mzuri, ni mwimbaji mzuri kanisani, ni mhubiri mzuri, lakini bado uko addicted na hivyo vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku umejikatia tamaa kwamba labda hivi ndivyo nilivyo, labda Mungu anataka niwe hivi, lakini mbona nikivifanya najisikia uchungu. Biblia inasema kusoma kwenye ni Warumi nafikiri mstari wa 9, inasema yale nisiyoyataka kuyatenda ndio ninayatenda, na yale ninayotakiwa kuyatenda ndio siyatende. Kwa hiyo inawezekana kweli, inaweza kabisa hautaki kabisa kufanya hiyo dhambi, lakini inajitokeza kwenye maisha yako. Kwa hiyo umejikatia tamaa. You don't have to do that. Nataka nikutolea mfano. Namkumbuka Hana mama yake Samuel, alikuwa na hofu. Na hofu mbele ya Mungu ni dhambi, kwa sababu ukiwa na hofu it means kwamba huna imani. Kwa alikuwa ni mtu ambaye ana huzuni, hofu, analia kila saa. Instead ya kumwomba Mungu, analia. Kwa inawezekana na hiyo dhambi imekugeuzia hali ya kufanya, instead ya wewe kumwomba Mungu, unalia. Kwa hiyo sio kwamba unazungumza na Mungu, ila unazungumza na kile kinachokuumiza.
Kwa hiyo hauna muda wa kumuomba Mungu, ila una muda wa kulia, kuamini kwamba hivi ndivyo ambavyo upo. Na mwingine umelizika kabisa kwa kuamini hivi ndivyo ambavyo mpo. Sasa sisi kwenye ukoo wetu, kutoka binti wa kwanza mpaka sasa hivi wote wamezaa nyumbani, ndio tulivyo. Kwa hiyo dhambi mmeigongea muhuri. You don't have to do that. Mkumbuke Daudi alipatwa na dhambi ya uzinzi, lakini hakuacha dhambi ya uzinzi imrudishe tena kule kule alikokuwa. Kwa hiyo na wewe pia unapaswa hivyo, pambana, pigana. Kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 6 mstari wa 23 kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo hiyo dhambi unaweza kuwa umeendelea nayo hivyo hivyo, lakini inazalisha umauti rohoni na mwilini. Wewe uelewi, lakini unaona mbona anaendelea tu kuhubiri, mbona anaendelea tu kusoma neno. Kuna kipindi ambacho utaacha kabisa. Hiyo dhambi inakufanya kwamba ukitaka kusoma neno unaona mimi ni mwenye dhambi, siwezi. Nataka kukuambia kwamba Mungu bado anakupenda. Na Yesu hakuja kwa ajili ya wale watakatifu, hakuja kwa wale waliopotea. Luka 12 mstari wa 36. Kwa hiyo ni hivyo, nataka tu kuambia kwamba usijikatie tamaa. Mungu bado hajakukatia tamaa. Usiigongee hiyo dhambi muhuri kwamba ni lazima uifanye. Pambana. Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 11 mstari wa 12 kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ya kufanya ni ya kuutafuta. Mtafute Bwana, mtafute Mungu. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 9 kwamba jinsi gani kijana asafishe njia yake ni kwa kutii huku akilifuata neno. Kwa hiyo kuanzia leo weka ratiba ya kusoma neno la Mungu. Weka ratiba ya kudeclare, kusema kwamba sitarudia tena kuwa mzinzi. Sitarudia tena kufanya nini? Kufanya abortion. Sitarudia tena kufanya nini? Kuwa addicted na pornography. Kili, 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 tamka, soma neno, tamka, omba, zungumza na Mungu, mwambie Mungu naomba unisaidie, kwa sababu anataka kusikia hivyo. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 15 kwamba ukaniita siku ya mateso nami nitakuokoa nawe utanitukuza. Kwa hiyo nenda kamuite Yesu. Kili kwamba Yesu nakuomba na kuhitaji unisaidie. Usiruhusu udhaifu wa kutoa uweponi. Pengine kuna mlango ambao umefungua. Pengine inaweza kuwa ni kusikiza nyimbo za Bongo Flava, pengine inaweza kuwa ni majungu, pengine nini ndio shetani ametumia kama kigezo. Mwambie Yesu, ninaufunga huu mlango. Kwa sababu umesema mwenyewe kwenye Mathayo 18 mstari wa 19 kwamba lililofungwa duniani limefungwa na mbinguni, lililofunguliwa duniani limefunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo ninaenda kufunga huu mlango ambao muovu ibilisi shetani anautumia kupita. Kili, usiruhusu shetani akurudishe nyuma. Unaona? Usiruhusu kabisa. Kwa hiyo ni hivyo. Nawapenda sana. Natamani kila mtu awe na amani katika Kristo. Natamani kwamba kila mtu amjue Mungu uzuri wake jinsi alivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia natamani kujifunza kutoka kwenu. Msiache kucomment hapo kusema. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na hicho kitu na unahitaji kabisa msaada, soma neno, funga, muombe Mungu akupe watu ambao watakusaidia kukuombea juu ya jambo hilo. Lakini usijikatie tamaa. Mungu bado hajakukatia tamaa. Kuna mengi ambayo Mungu ameweka kwa store kwa ajili yako. Wewe ni mtu wa maana sana katika dunia hii. Usiruhusu dhambi moja ikakutoa ikakupeleka jehanamu. Kwa sababu unaweza kusema mbona masturbation nafanya kwa ajili ya mwili wangu? Lakini masturbation unafanya sex na mapepo. Kwa hiyo don't do that. Kwa video yetu ya leo ladies, nafikiri tuishie hapa. Mungu awatangulie, awapiganie, akupe moyo wa kuamka kuomba tena na kusema tena. Naomba tuombe kidogo. Mungu, tunakushukuru kwa neema yako na kwa uaminifu wako na kwa utakatifu wako. Wewe ni Mungu mwema ambaye unaponya vile ambavyo vimebongonyoka. Wewe ni mfinyanzi ambaye unafinyanga vile ambavyo vimeharibika. Umesema kwenye Yeremia 18 mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Yesu, nakuja mbele zako, namleta kila mmoja mmoja Bwana ambaye kwa namna moja ama nyingine anasumbuliwa na addiction, anasumbuliwa na dhambi ambayo imemkomalia kwenye maisha yake. Mungu, hakuna chochote ambacho kinashindikana kwenye maisha kama tukikuamini wewe. Umesema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Mungu, kila dhambi ambayo imeota mizizi kwenye maisha ya kila mtu hapa kwenye familia yetu Bwana, tunaenda kinyume na hiyo dhambi Bwana. Tunaenda kung'oa mizizi ya hiyo dhambi Bwana. Mungu, tunaomba kwa tupe roho ya kunyenyekea na kusikiliza nini ambacho kinatakiwa tukifanyike ili tusirudi kule tulikotoka. Nikiomba haya naomba na kushukuru. Amina. Kwa hiyo ladies, ni hayo tu. Mungu awatangulie, awapiganie. Msisahau kusubscribe, like, comment and share.